Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Februari 5, 2024 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari kurasa wa 5 inayosema maroli kuegeshwa ovyo kunavyotesa wakazi wa Dar es Salaam. Maroli kuegeshwa ovyo kunavyowatesa wakazi wa Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema siri ya urafiki wa Askofu Kilaini na JK ilivyoibua sintofahamu kisiasa. Siri ya urafiki wa Askofu Kilaini na JK ilivyoibua sintofahamu kisiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini safari ya watoto waliozidi uzito kuanza matibabu. Safari ya watoto waliozidi uzito kuanza matibabu. Kinana awatupia dongo Chadema. Huyo ni Comrade Kinana awatupia dongo Chadema, asema walikwenda katika vikao vya maridhiano na CCM wakiwa na ajenda binafsi. Ahoji sababu za maandamano wakati bunge likikusanya maoni. Mnyika amjibu akisema ni kauli ya kupotosha umma. Huyo ni Comrade Kinana awatupia dongo Chadema. Lakini tukiachana sasa na gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa gazeti lako la Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema polisi jamii amuibua mama mwenye watoto 15 Morogoro, wapewa ujauzito. Watoto wapewa ujauzito. Polisi jamii amuibua mama mwenye watoto 15 Morogoro, lakini watatu wapewa ujauzito. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Samia kumaliza tatizo la sukari. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan kumaliza tatizo la sukari. Meli tatu za shusha makontena, kupungua kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo nchini. Hiyo ni meli tatu za shusha makontena mia kontena 9,000 bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bandari yaja na marubaini kukomesha foleni ya maroli. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. BMH yaikosha kamati ya bunge kwa huduma bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 pia. Lakini ukurasa wa 3 huo kuna habari inaomboleza kifo cha Geingob wa Namibia. Kaomboleza kifo cha Geingob Namibia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema CCM yavunja ukimya maridhiano ya Chadema. CCM yavunja ukimya maridhiano ya Chadema, hoja mbili za kataliwa, katiba mpya yatajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Yanga hasira kwa Dodoma Jiji leo Chamanzi. Ni baada ya kutoa suluhu, sasa hasira zote ni kwa Dodoma Jiji Chamanzi. Lakini ni kichapo Benchikha apiga mkwara, atambia upana wa kikosi chake. Ni kichapo Benchikha apiga mkwara atambia ubora wa kikosi chake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari bado inasema Dabo ajivunia usajili wa dirisha dogo. Dabo ajivunia usajili wa dirisha dogo. Lakini kocha Mali alia na mwamuzi kuwa nyonga. Kocha Mali alia na mwamuzi kuwa nyonga. Hiyo ni habari kwenye gazeti kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira inaanza na habari inayosema Sabaya atinga kanisani Arusha kutoa shukurani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Sabaya atinga kanisani kutoa shukurani. Serikali ya Norway yaonesha nia njema kwa Tanzania. Serikali ya Norway yaonesha nia njema kwa Tanzania. Lakini Ruto alaumu watendaji wazembe mlipuko wa gesi. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Kinana afunguka ubora wa muswada sheria ya uchaguzi. Kinana afunguka ubora wa muswada wa sheria ya uchaguzi. Awashauri Chadema kuacha maandamano. Anika walivyopokea ruzuku ya bilioni 2.7 za kina Halima Mdee. Madiwani kesi zao zimebaki mbili, za sisitiza umoja, mshikamano na maridhiano. Huyu ni Comrade Kinana anika siri nzito ndani ya Chadema kupokea bilioni 2.7 za kina Halima Mdee. Madiwani kesi zao zimebaki mbili, za sisitiza umoja wa mshikamano na maridhiano. Hiyo ni habari inaanza ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia ajitosa kumsaidia mjane Kigoma. Rais Samia ajitosa kumsaidia mjane Kigoma. Ushetu yapitisha bajeti ya bilioni 42.2.
Ushetu yapitisha bajeti ya bilioni 42.2. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba Queen ya lamba alama 3 za JKT Queen. Simba Queen ya lamba alama 3 za JKT Queen. Lakini Yanga Dodoma Jiji dimbani leo Chamanzi. Yanga Dodoma Jiji dimbani leo Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaanza na habari inayosema Kiranga Komo Diarra da Inonga bala. Diarra do da Inonga bala. Lakini Edo Kumwembe amchambua akitoboa hapa tu fresh 17 wa mcheka. Huyo ni Inonga. Lakini Jobe awatuliza Simba, mzuka wa gofu ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini mtajua hamjui, Gamondi atamba baraza asema ngoja tuone. Hapo ni Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Lakini kimataifa Ten Hag Guardiola vita yao. Kimataifa Ten Hag Guardiola ni vita yao. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, tuangazie kwenye gazeti la Dira. Gazeti la Dira ya Tanzania linaandika Makonda azidi kuwagusa wanyonge, awatangazia kiama watendaji wazembe. Lakini reli ya kati kuboreshwa madaraja na makala wavati. Reli ya kati kuboreshwa madaraja na makaravati. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kinana tunajipange kwa uchaguzi serikali za mitaa mkuu 2025. Huyu ni Kinana asema tujipange uchaguzi wa serikali za mitaa 2025. ACT yaitaka serikali kuwafuta machozi wananchi bei ya sukari nauli za mabasi. ACT yaitaka serikali kuwafuta machozi wananchi bei ya sukari na nauli za mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye michezo, Inonga aendelea kutamba Abidjan. Inonga aendelea kutamba Abidjan. Lakini huku lugha ya sumbua mastaa wapya Azam. Lugha ya sumbua mastaa wapya Azam. JKT Queen ya pokwa pointi 5 na faini ya milioni 3. JKT Queen ya pokwa pointi 5 na faini ya milioni 3. Lakini tukiachana gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mchezo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga linaanza na habari ukurasa wa pili inasema Rais Samia kumjengea nyumba mtoto aliyekuwa analea familia ya Kigoma. Lakini Makonda awacharukia watendaji serikalini, asema waache kumwangusha rais. Lakini CCM yavunja ukimya. CCM yavunja ukimya ni baada ya Kinana kutoboa siri nzito na kusema bado Rais Samia aliagiza serikali kuwalipa Chadema shilingi bilioni 2.7 za ruzuku kwa miaka mitatu ambayo walikataa awali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini hawakuwahi kusema kote, bali wanaishi kusambaza uongo kwa wananchi. Hiyo ni ruzuku ya bilioni 2.7 Chadema. Na Rais Samia aguswa na kifo cha rais wa Namibia. Rais Samia aguswa na kifo cha rais wa Namibia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Wamachinga linaandika TFF yenyang'anya klabu ya JKT Queen alama 3. Kocha Miguel Gamondi aanza kusuka kikosi upya. Tanzania yang'ara katika futsal ya ichapa Namibia 5-2 with Hawk. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini Benchika apanga mbinu mpya za ushindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Rais Samia kumsomesha mtoto watoto watano familia moja Kigoma. Hiyo ni habari ukurasa 4. Mtoto wa miaka 7 atibiwa uzito wa kilo 76. Majaribio kumlaza yaingiza faidi. Majaribio ya kumlazi yaingiza faida bilioni 36. Kumlazi, yani majaribio ya kumlazi yaingiza faida bilioni 36. Lakini Kinana aibana Chadema. Kinana aibana Chadema ni habari ukurasa wa pili. Samia amlilia rais wa Namibia, hakuna sukari iliyokwama bandarini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo gazeti la Habari Leo linaandika Yanga Dodoma Jiji hesabu kali. Yanga Dodoma Jiji hesabu kali. Lakini Simba lengo limetimia. Simba lengo limetimia, serikali yatoa neno uwanja wa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika naibu waziri Pinda alia na mcheleweshaji barabara ya Kibaoni. Naibu waziri Pinda alia na ucheleweshaji barabara ya Kibaoni. Chadema shauriwa kuacha maandamano. Chadema shauriwa kuacha maandamano. Rais Samia atuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais wa Namibia.
Lakini ACT yaitaka serikali kuhakikisha inatia mkazo uzalishaji wa ndani wa sukari. Utendaji mbovu wa watumishi serikalini wa mkwaza Makonda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika JKT Queen ya pokwa pointi 5 na faini ya milioni 3. Tanzania yang'ara katika futsal ya ichapa Namibia 5-2 with Hawk. Lakini kimataifa, Arsenal ya ichapa Liverpool goli 3-1 na kufufua matumaini ya ubingwa. Arsenal ichapa Liverpool goli 3-1 na kufufua matumaini ya ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema ni majonzi Namibia ikimpoteza rais wao Dr. Samia amlilia. Mbunge amwaga madawati 975. Polisi wajengewa uelewa kukubali uhalifu mtandaoni. Polisi wajengewa uelewa kukabili uhalifu mtandaoni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Watanzania waiponza klabu Burundi. Lakini Dodoma kuichachisha kiporo cha Yanga. Dodoma kuchachisha kiporo cha Yanga. Kipa wa Bafana aweka rekodi. Kipa wa Bafana aweka rekodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Uelekeo. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti la Tanzania Yetu na yenyewe linaanza na habari inayosema Kinana achambua ubora wa sheria mpya ya uchaguzi. Lakini kufuatia kifo cha rais wa Namibia, mrithi wake huyu hapa. Lakini Makonda kupitia Rais Samia, familia hii itainuka. Makonda kupitia Rais Samia, familia hii itainuka. Simba Chawene awashukia wachafuzi wa mazingira daraja la Kibakwe lililokatika. Lakini kwenye michezo, gazeti lako la Tanzania Yetu linaandika Simba Azam kupigwa CCM Kirumba. Simba Azam kupigwa CCM Kirumba. Mbappe afanya maamuzi magumu hatua Real Madrid. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.